Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Talent Sport ambayo inakujia kila siku za wiki Jumatatu hadi Ijumaa. Kikubwa tu ni kwamba kama bado huja subscribe, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Instagram kule ni jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Tufuatilie kwa habari za mastaa, lakini pia sports kwa jumla, siku 7 za wiki, masaa 24 bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi ni wasaa mwingine tena ikiwa ni Mei 2 Saturday ama Jumamosi, basi hii ni time yako kabisa, na moja kwa moja tuko pale bado Jangwani. Tunaambiwa kama mazungumzo yakienda vizuri, basi mambo yatakuwa mazuri kwa mchezaji mmoja kutoka pale Rayon Sports. Sawa. Habari kamili inasema kwamba kama mazungumzo yatakwenda vizuri, basi upo uwezekano mkubwa wa mshambuliaji wa Rayon Sports ya Rwanda, raia wa Ghana Michael Sarpong kupewa mkataba wa miaka 2 ya kuipigia Dar es Salaam ama kuipigia pale Dar es Salaam Young Africans. Sawa, star huyo wa Rans juzi alisitishiwa mkataba wake huko Rans, na msimu uliopita aliibuka kuwa mfungaji bora akifanikiwa kupachika mabao 16. Lakini mshambuliaji huyo alitimuliwa Rans kutokana na kuzungumza maneno ya maudhi na kejeli kwa rais wa klabu hiyo katika kituo kimoja cha redio cha nchini huko baada ya kutolipwa mshahara wa mwezi April mwaka huu. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti la Champions Ijumaa liliweza kuzipata ni kwamba mshambuliaji huyo alikuwa anawaniwa na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu, huenda akajiunga nayo kwenye msimu ujao wa 2020-2021. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Yanga ilishindwa na mshambuliaji huyo kutokana na kubanwa na mkataba wake wa mwaka mmoja na nusu alikuwa amebakisha Rayons. Anasema upo uwezekano mkubwa wa Yanga kufikia makubaliano ya kumsajili Sarpong baada ya kumkosa kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu kutokana na kubanwa na mkataba. Upo uwezekano wa kumpa mkataba wa miaka 2 ya kuichezea Yanga kama mazungumzo yakifikia pazuri, kwani Sarpong ni kati ya mastraika tishio Rwanda, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini pia alipofuata ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema yapo majina yanayojadiliwa na viongozi, hivyo huenda jina la huyo likawepo au lisiwepo, kwani mimi bado majina hayo hayajafika mezani kwangu, au sio? Sarpong huyo kutoka pale Rayon Sports. Haya bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kabisa kupata taarifa zetu. Instagram kule kumbuka tu ni neno moja ama jina moja la Talent Online TV. Hii ni kukuhakikishia kwamba update zetu zote utakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakia pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV, lakini pia Talent Sport, au sio? Sawa, nikutakie pia mfungo mwema kwa wale Waislamu, tuseme tu Ramadhan Karim. Bye bye.